Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mpiga picha wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Leo bwana amefunguka kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi, lakini kuna baadhi ya watu walishaanza kuspeculate hii issue kwa sababu tokea Harmonize alivyopost ile picha ya AliKiba pamoja na yeye wakiwa wapo katika ndege, inasemekana kwamba walikuwa wanatoka kule Naivasha katika lile tamasha la Afrovasha lilofanyika kule Kenya. Wakati wanarudi bwana walipiga picha, na ile picha bwana watu wengi sana wakawa wanasema kwamba kwa jinsi wanavyomfahamu kwamba AliKiba alivyo, watu wengi sana wakawa wanasema kwamba Harmonize ndiye aliyeomba kupiga picha na AliKiba. Sasa mpiga picha wa Harmonize bwana amefunguka mazito kuhusiana na hiyo situation nzima, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweka posti ambayo imesambaa sana, yani posti ya Jabulanti ambaye ni official photographer and videographer wa Harmonize Konde Boy, amefunguka mambo mengi sana mazito. Na moja kati ya vitu ambavyo amevisema Jabulanti bwana ni kuhusiana na hiyo situation ya ile picha, yani hiyo picha ndo content ambayo imezungumziwa zaidi, ambapo Jabulanti bwana kupitia ameweka short story kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika kwamba short story, katika kazi yangu hii ya upigaji picha na kushuti video nilikuwa natamani sana siku moja itokee hawa watu wawili Harmonize na AliKiba wakae pamoja niwapige picha, cause najua picha hiyo itakuwa ni ya miaka mingi mitandaoni na kutumika katika sehemu mbalimbali katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava, na pia kila unapoitumia picha hiyo utakuwa unakumbuka aliyepiga picha hiyo ni nani. Kiukweli kipindi tupo kwenye ndege mimi nilimfuata pale pale walipo wamekaa wote kwa pamoja na kuwaomba niwapige picha, basi hawakukataa, walikubali na mimi nikawapiga picha hiyo. I think hii ni picha ambayo watu wengi hawakutarajia kama siku moja itakuja kutokea kitu kama hiki. Ameandika hapo memory by me Jabulanti JPG. Ameandika hivyo Jabulanti mwenyewe kwamba inasema kumbe bwana situation the way ilivyo ni kwamba Jabulanti ndiye ambaye alienda kuomba, aliwakuta tu wamekaa, yani alimkuta Harmonize alikuwa amekaa na AliKiba, lakini Jabulanti ikabidi aende kuomba kuwapiga picha. Kwa hiyo bwana, hii story bwana imesambaa sana mitandaoni bwana, katika page kibao za Instagram huko imepostiwa hii habari kwamba yeye Jabulanti ameamua afunguke, aweke uwazi huo kwamba yeye ndo aliyeenda kumuomba Harmonize na AliKiba awapige picha. Na lengo la kufanya hivyo kama alivyoelezea, alidai kwamba of course unajua kabisa kwamba hawa watu ambao wanapiga picha, wapiga picha yani maphotographer huwaga wanapenda sana kupiga picha ambazo ni za kihistoria kwa namna moja au nyingine, yani picha ambazo zitakuwa ni za kumbukumbu ambayo itakaa kwa muda mrefu. Kwa mfano kuna photographer fulani hivi ambaye ni moja kati ya watu ambao nawafahamu, ni moja kati ya maphotographer ambao mimi nawafahamu personally, anafahamika kwa jina la JX Brand. JX Brand bwana ni moja kati ya maphotographer bora sana hapa Bongo, lakini siku moja bwana alishawahi kuhudhuria shughuli ya kiserikali ambapo kwa bahati nzuri bwana mheshimiwa hayati alikuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alikuwepo. Hivyo basi JX bwana alipiga picha moja hivi kali sana ambayo ilikuwa ni black and white. Aliiweka black and white, ilikuwa ni picha ambayo alimzumu Magufuli. Ilikuwa ni bonge moja la picha. Sasa hiyo picha bwana alikuwa amekaa nayo and then siku ya alikuwa tu amekaa nayo na haikuwa na watu hawakuwa na hawakuizingatia sana, lakini baada ya kifo cha Mheshimiwa Magufuli ile ndio ilikuwa picha ambayo ilitumika zaidi katika swala zima la kumuenzi Magufuli katika sehemu tofauti tofauti, na kama alivyosema Jabulanti hapa kwamba picha hiyo aliyopiga ya Harmonize na AliKiba alikuwa anajua kabisa kwamba itatumika katika mambo mengi tofauti tofauti, na kweli hata hiyo pia ambayo ilipigwa ya Magufuli na JX nayo pia ilitumika sana. Yani ni moja kati ya picha ambazo ni za Magufuli ambazo zilienda viral, na kuna baadhi ya watu of course walimpa credit zake mtu ambaye amepiga ile picha.
ni nani. Kwa hiyo JX alipata hiyo credit kwamba mtu ambaye amepiga picha bora zaidi ya kumbukumbu ya Magufuli ni yeye, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya picha ambazo zilitrend sana. So Jabulani pia the same thing, alikuwa anataka kitu kama hicho ambacho JX alikifanya kwamba ameacha footprint au ameacha kama legacy fulani hivi kwamba alishawahi kufanya kitu fulani katika tasnia yake na kila mtu alikiona, kila mtu aliappreciate au kilipendezwa na kila mtu. So the same thing applies pia katika tasnia ya Bongo Flava katika suala hilo la videographer and photoshoot. Pia Jabulani naye pia alikuwa anataka aache footprint au aache legacy kwamba yeye amepiga picha moja ya kihistoria picha ambayo imewakutanisha ALIKIBA na Harmonize. Bwana. So kutokana na hizi vitu fraud za hapa na pale, kumekuwepo na hizi conflict za hapa na pale, hizi vita baridi tunasema kwamba za chini kwa chini katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava, katika kati ya hawa wasanii, basi moja kwa moja bwana ni kwamba kupata picha ya msanii kama hivi kwamba kwa mfano yani katika miaka hii hapa, yani upate picha ya ALIKIBA pamoja na Harmonize ilikuwa ni ngumu sana, au upate picha ya ALIKIBA na Diamond ni ngumu sana. Otherwise ni kwamba itokee labda msiba na vitu vingine kama hivyo, kama ile ambayo ALIKIBA alifunika mkono wakati anampa mkono Diamond na vitu vingine kama hivyo, lakini ile picha tu ni ya kupata kwamba wenyewe yani kwa ridhaa yao wakae waweke pozi kwa ajili ya kupata foto ni ngumu. Sasa Jabulani bwana amefanikisha swala hilo na amedai kwamba kipindi ALIKIBA na Harmonize wako kwenye ndege wanatoka Kenya, yeye ndo akaona hiyo fursa. Walikuwa wamekaa tu wanapiga story, hawana hili wala lile, hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kupiga picha wala nini, lakini Jabulani akiwa kama photographer na alikuwa anajua kabisa kwamba hii ni opportunity kwake, yani ni moja kati ya nafasi adhimu kabisa ya kupata picha. Anaweza akacapture hii moment, akaona basi moja kwa moja aitumie. Hivyo basi Jabulani yeye ndiye alienda kuwaomba, naombeni niwapige picha, na of course hawakuwa na, hamna mtu ambaye alikunja roho, wote walikunjua. Kwa hiyo wakakubali, na ndio hiyo picha ambayo ikapigwa, na bahati nzuri bwana ikaja kutumika katika swala zima la promotion ya show ya ALIKIBA ya kule Mwanza katika The Only One King Tour ambayo ilianza Mwanza. Kwa hiyo Harmonize alipiga ile picha kwa sababu aliona kama vile Harmonize alipost ile picha kwa sababu aliona ni kitu kizuri sana kwa photographer wake kukubaliwa kupiga picha, kuwapiga wao picha. Kwa hiyo akaona kwamba ALIKIBA ni mtu muungwana, kwa hiyo akaona basi na yeye pia afanye kitu cha kiungwana kwa kuposti picha hiyo na kupromoti pia kazi ya ALIKIBA au tour ya ALIKIBA ambayo ilikuwa kule Mwanza siku kama tatu zilizopita. The Only One King Tour ambayo ni tour ambayo imekuja kufuatia kwa release ya album ya ALIKIBA ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo ya la The Only One King. So Jabulani bwana ameamua atoboe hiyo siri. Sasa wewe pia unazungumziaje swala hilo? Kama ulikuwa hujui nini kimetokea, basi nimekuelezea hapo kiurefu kabisa, utakuwa umepata point nzima. Sasa ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update kibao ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine kibao. Kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys.